Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa ZUCHU baada ya ZUCHU bwana kuwa ameposti video akiwa anaimba wimbo wa kwake aliyomshirikisha D Voice, Hujanizidi. Sasa wimbo bwana una vipengele kidogo. Watu wanasema sifa ambazo ZUCHU kazitaja mle ndani kwamba bwana unajichubua, kalio huna, unafosi kujichubua, pesa hujanizidi, sura pia huna, bwanangu hajapenda kalio, bali kapenda mambo matamu ninayompatia. Sasa watu wanasema ni nani huyu ambaye atakuwa analengwa? Sasa wanamtaja AALIYAH, lakini kuna wengine wanasema AALIYAH hapana, kwa sababu AALIYAH hajichubui, lakini pia AALIYAH pesa nazo. Sasa ZUCHU amesema ni anajichubua, kalio hana, ameweka makalio ya bandia, lakini pia pesa hana. Sasa watu wanasema eti huyu atakuwa ni GIGYMONEY. Tunafahamu kipindi fulani hivi kuliwahi kutokea na huu kama kiugomvi kati ya ZUCHU pamoja na GIGYMONEY, na mtu aliyesababisha alikuwa ni Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi kusema Diamond alilala na GIGYMONEY siku ya party iliyokuwa inafanyikia pale kwa Diamond, na ZUCHU alikuwa amelala chumbani kwake alipokuwa wanapolalaga na Diamond. So Diamond akaamua kwenda kumlaza Gigi kwenye chumba sijui cha watoto kutoka kwa mujibu wa Mange Kimambi, wakafanya naye huko mapenzi. Sasa ZUCHU akaja akasema Diamond hawezi kutoka na mtu kama huyo, hana sifa za kuwa na Diamond. GIGYMONEY akawa amechukia na kusema kwamba nikiamua nianike hapa mambo, kila mmoja atashika mdomo. Wewe unaniambia sina sifa za kuwa naye, unanijua vizuri mimi au sijui nini? Kwa hiyo GIGYMONEY alionyesha kama ni kweli kila ambacho alikisema Mange Kimambi kiliweza kutokea, lakini sometimes pia anakanusha kwamba sio kweli. Sasa watu wanasema ZUCHU hapa huu wimbo itakuwa alimwimbia GIGYMONEY kwa sababu GIGYMONEY ndo watu wanasema hana pesa, anajichubua, kalio hana, ameenda Uturuki kuchonga, unajua zile. So yeah, kama huyu hapa akaja akasema kwamba nakupenda sana mdogo wangu kipenzi ZUCHU, hongera sana kwa jitihada, but one thing I should say or advise as your loving partner, it's either your management or people around you. Anasema kwamba hivyo wanavyokubrandi wako sexualized mno. Anasema soon you will become an object. Kumbuka wapi Lil Kim, Foxy Brown, Minaj, Ray C na wengine. Anasema don't be too sexualized, people will forget your music and focus on your body and appearance. Anasema which will shock and stress you soon in the future. Keep us on music and not otherwise. Like what our great mom Didi. Anasema music talks more than sexuality. Otherwise, hongera sana, album ninayo Mzaramo mie. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba taarabu mnaanza kumwiga Eliudi. Aidha kama andika taratibu, mnaanza kumwiga Eliudi. Kwa sababu kwamba anampenda sana ZUCHU, mashallah, anajikubali, lakini pia hakuna mwimbaji hapa ila anaye kwamba anasema kwamba anampenda sana ZUCHU, anajikubali pia, hakuna muumbaji hapa ila anayemvarishaga kamatwe achinjwe. Anasema kwamba Krismasi hii. Huyu akaja akasema kwamba waambie ZUCHU kwa sababu kwamba mbona mke mwenza atajuta ise. Akasema pia kwamba anasemaje, anasema the caption though. Huyu akasema pia kwamba the queen haujawahi kupoa. Anasema unajua kupromote nyimbo zako, you are the queen of Bongo Flava. Tusiokuwa na makalio tumepata wimbo wa kufungia mwaka. Asante sana, tunashukuru sana kijana mwenzetu. Akasema pia kwamba tulio anasemaje huyo? Anasema yani hii inaitwa amerudia by the way comment huyo. Nampenda sana ZUCHU. Huyu akasema pia kwamba huyo ndo ZUCHU, kwa sababu kwamba mbona kama anajichamba mwenyewe. Kwa sababu kwamba mke wa Simba ni mmoja tu, wengine wote mjichubue mpaka mkome. Huyu akaja akasema if you are happy for ZUCHU then use butter. Kwa sababu kwamba ZUCHU umenenepa sana sasa hivi, unazidi kuwa mrembo sana mashallah. Huyu akasema pia kwamba shida mimi Paga anasema huwa anatamani kwamba shida mimi wananiogopa, huwa natamani ajitokeze mke mwenzangu anichambe kupitia huu wimbo. By the way, anamaanisha kwamba ni mchambe kupitia huu wimbo. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba hii ni kwa wale wanawake vijuso. Yakasema pia kwamba my favorite song ZUCHU akicheka mie anacheka mara tatu. Unanipa raha sana ZUCHU. Yakasema pia kwamba yani ZUCHU bwana akicheka na furahi mpaka kupitiliza kicheko chake. Kwa sababu kwamba the Lioness wasisahau kuna vijora pia. Kwa sababu kwamba the caption though. Yakasema pia kwamba kama ex wangu mjinga yule. Yakasema pia kwamba kazi nzuri sana my sister. Tuliojaza simu zetu kwa albamu ya kwake ZUCHU, tujuane hapa tafadhali. Taarifa iwafikia ambao hamna makalio na mnajichubua. Kwa sababu kwamba tusio kuwa na makalio, tumepata wimbo wa kufungia mwaka. Asante sana. Tunashukuru sana kijana mwenzetu ZUCHU. Yakasema pia kwamba bora, anasema bora vijuso. Mbona vijuso? Yakasema pia kwamba unajua sana kipenzi changu. Kwa sababu kwamba kamwili kako tu baby huwa nakatamani sana. Kwa sababu kwamba the queen haujawahi kupoa. Unajua kupromote nyimbo zako. You are the queen of Bongo Flava. Yakasema pia kwamba mtu unatamani umtumie mtu ila kwamba mtu unatamani umtumie mtu ila atakuona Mswahili. Yakasema pia kwamba jamani, Dazuhura kipenzi anasema kwamba wacha tu na mimi nitafute pesa. Hii yani hii inaitwa to whom it may concern. Anasema mstari wa kwanza usipokuhusu basi wa pili lazima ufiti. So hapa anasema kwamba eti wimbo wa ZUCHU bwana ni kwa ajili ya wote. Anasema mstari wa kwanza usipokuhusu lazima wa pili utakufiti.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.